Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254? Ni matumaini yangu kwamba Jumapili yako inazidi kuendelea vyema mahali popote ulipo, na hujambo na karibu. Tuendelee na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA TV 254. Naam, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga hii leo amefanya mkutano na waziri wa utalii wa Afrika Kusini, ukipenda South Africa, Lindiwe Sisulu, ambapo Raila Amolo Odinga ameweza kufanya mkutano na waziri wa utalii wa Afrika Kusini Lindiwe Sisulu, ambaye ni mwanadada ambaye ni waziri wa utalii kule Afrika Kusini. Aidha, Raila Amolo Odinga ameweza kupiga picha ya kuonyesha furaha baada ya kuweza kufanya mkutano na waziri huyo ama waziri huyo wa utalii wa Afrika Kusini. Aidha, kinara wa Azimio la Umoja ameonekana kukimya sana na kutulia wakati ambapo Rais William Ruto anapoendeleza miradi mbalimbali. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto ameweza kufanya ziara yake katika eneo la Nyanza, na wakati huo huo ni kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga aliweza kutoweka na kwenda kule Afrika Kusini, ambapo ameweza kufanya mkutano na waziri wa utalii wa Afrika Kusini Lindiwe Sisulu, ambapo rais ama kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ameweza kuzungumza na kuweza kujadiliana masuala mbalimbali na taifa la Afrika Kusini. Ikumbukwe kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameonekana akiwa ametulia sana baada ya kuahirisha maandamano ambayo alikuwa amepanga kuyafanya. Lakini kwa sasa kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ametulia na hajaonyesha ama hajaweza kuzungumzia ni hatua ipi ambayo ataweza kuchukua kuhusiana na masuala yake ya kisiasa, kwani Raila Amolo Odinga ameonekana kutulia, lakini alisema kwamba ataweza kurejea kwa kishindo na kuweza kuwashangaza wengi, na bado tunasubiri, je, ni hatua ipi ambayo kinara wa Azimio la Raila Amolo Odinga ataweza kuichukua. Lakini taarifa ambazo tunazo kwa sasa ni kwamba Raila Amolo Odinga ameweza kufanya mkutano na waziri wa utalii wa Afrika Kusini, ukipenda South Africa. Naam, ni mkutano ambao umefanyika kule Johannesburg, na ni mkutano ambao umeweza kufanyika kule Johannesburg, na Raila Amolo Odinga ameweza kukutana na mwanadada huyo ambaye ni waziri wa utalii Afrika Kusini. Naam, achilia comment kwako pale chini. Je, unafikiria kwamba kunyamaza kwa Raila Odinga kunamaanisha kwamba kuna mikakati ambayo anapanga ama mambo yanakuwa namna gani? Ikumbuke kwamba Raila Amolo Odinga vile vile aliweza kuteuliwa kuwa kusimamia masuala ya miundo msingi barani Afrika, na kwa hivyo ina maana kwamba pia yeye ako na shughuli za kufanya, na ndio maana anaonekana akitembea kila mataifa mbalimbali ili kuweza kuzungumza na viongozi mbalimbali. Naam, kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA TV 254.